Yes, bana, inafahamika fika kwamba leo ni dabi ya Kariakoo, dabi kwelikweli kati ya Simba dhidi ya Yanga. Inawezekana umeshtuka kusikia Simba na Yanga, lakini ndiyo ni Simba na Yanga, lakini hapa anazungumzia Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Hatimaye leo itashuhudiwa Kariakoo dabi ya upande wa wanawake kuanzia saa 10 kamili za jioni, na msimu huu Simba Queens na Yanga Princess zimekutana mara moja Oktoba 2 kwenye nusu fainali ya Ngao ya Jamii, na Yanga Princess ilipata matokeo mazuri mara baada ya ushindi wa penati 4-3, na mwanzo ilikuwa ni sare ya goli 1-1, lakini baadaye kwenye mikwaju ya penati Yanga Princess walipata ushindi wa penati 4-3, licha ya kwamba walienda kucheza fainali na kikosi cha JKT Queens na kupoteza 1-0 mchezo wa fainali. Timu hizo zimekutana baada ya mwezi mmoja tu, lakini Simba ikionekana kuwa bora zaidi ya Yanga, kwani kwenye mechi tatu za ligi ya wanawake msimu huu imeshinda zote na wananchi wakitoa sare kwenye mechi zote za mwanzo. Katika ligi kuu Yanga Princess mara ya mwisho kushinda dhidi ya Simba Queens ilikuwa ni mwaka 2018 na bao lilifungwa 1-0 na lilifungwa na nyota Clara Luvanga aliyetimka Al Nassr ya Saudi Arabia. Na kipindi kile pia kocha wa Yanga Princess ni kocha wa sasa Edna Lema, alikuwa pale akawafunga watani akaondoka, na hata alivyorejea pia amekuwa sehemu ya kushawishi na mwisho wa siku kupata ushindi kwa mikwaju ya penati kwenye mechi iliyopita. Hata hivyo rekodi za nyuma ni rekodi ambazo zinaibeba zaidi Simba, huku rekodi za jumla zikionyesha kwenye ligi Yanga imeshinda mechi moja tu dhidi ya Simba, hivyo leo ina nafasi ya kuendelea kujiuliza. Tangu msimu wa mwaka 2018 Yanga imekutana na Simba mara 12, lakini imeambulia ushindi mara moja tu, huku mechi nane ikipoteza. Mechi nane Simba Queens wameshinda na wametoa sare kwenye mechi tatu. Nane kashinda Simba Queens, moja kashinda Yanga Princess, sare kwenye mechi tatu. Ukijaribu kutazama hapo utapata picha ya namna gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine ligi ya wanawake upande wa Simba na Yanga, Simba Queens amemtawala vilivyo kweli Yanga Princess kwenye michezo ya hivi karibuni. Tusubiri tuone, lakini utabiri wako na muhimu sana, weka chini hapo ili tuweze kwenda bin sawia. Mechi inapigwa saa 10 kamili uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Na uzuri zaidi ni kwamba hakuna kiingilio kwenye mtanange huu wa mzunguko wa nne Novemba 13. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, ni VOT Media, tumechangamka mara zote. Endelea kusalia papo hapo, endelea kuwa na sisi, endelea kujivunia pia kuwa na sisi, endelea kutamba, tembea kifua mbele kana kwamba umepigwa ngumi ya mgongo au vipi? Asante, wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.